Siwezi kutoa mahali kubwa na itatokea. Niende kutola mahali kubwa, we ni nani? Kitu gani kenye uko nayo wenyewe mwanamke mwingine hana? We unyambie. Maana utamu ni ule ule. Uko nasikia utamu ni ule ule, ama kuna kitu kenye utanifanyia special kenye mwingine hajawahi kunifanyia. Kwa hiyo mimi kama ni kuona kuoa tu ya kawaida. Uko nasikia Mobutu Sese Seko na pesa nyingi sana. Walikuja kumuoa mtoto wake, alisema mimi siwezi kukuomba hela, lakini kwa sababu ya mila na desturi na niruhusu mimi nichugue hela, lakini nitachukua, lakini mimi naomba tu nilete mimi shilingi 500 kwa desturi ya nani. Ni ile tu. Sasa mimi nikakutolea wewe milioni 500 ya kasi gani? Kitu gani special ke mimi takuona? Utamu ni ule ule. Kama ni yale yale. Uko na ziki, kama ni moto na mwenzako pia kwa moto vile vile. Uko na zikia. Sasa niambie utakuwa na kitu gani special mimi itanifanya nini? Kama utamu unayopata najua utamu mimi nayopata. Hawezi kusema sema ni mtamu zaidi ya huyu. Mtu asikudanganyake hivyo. Hata kama kuna mtu uko na vundese kubwa, usifikiri sema ile utamu ni vundese. Utamu sio vundese. Utamu ni kitu kinatoka tu mwilini kwako.
Miaka kama mitatu imepita, kuna rekodi inaitwa Gwiji ulifanya na Mwana FA.
Yeah.
Tutegemee Bogos ama Nyoshi El Saadat tena kufanya na kizazi kingine, kwa sababu kama kuna vizi
No, itakuja tu, unaona inakujaka. Inakujaka, itakuja tu na itakuja tu, Mungu atasaidia, itakuja ya.
Na ulifaidika na chochote kufanya Gwiji na ilikuwaje?
Tutafanya. Mimi nimefaidika sana tena, Gwiji amenipatia mikataba nyingi sana na mshukuru sana. Hiyo nyimbo na yeye mwenyewe ilipitia, alinichukua sana kunipeleka kwenye mikataba ya Donge Nonono, nalikuwa napata kupitia yeye. Mpaka leo hata unakutana ile wale watu ya GSM wale wananifahamu, wananipenda sana kwa sababu ya Mwana FA ya hiyo nyimbo yake. Alikuwa ananiingiza naye kule, naenda kuongea, ananipatia mkataba, NYOSHI mkataba anapaswa kufanya hivi, mpatie kiasi fulani. Yeye mwenyewe anaongea, ananipangia. Unaona, na wananipatia vile vile aliongea. Ndio kitu mimi nalimshukuru sana, ataendelea kumshukuru. Na pia na ananishukuru kwa sababu kupitia na Ngwiji pia unaona alikuja na upepo nzuri mpaka ameingia madarakani, amechaguliwa nini hivi na hivi. Unaona kuko mtu mwingine unaimba naye anakuachia pia mikosi. Unaelewa? Lakini alikuja naimba na mimi, alipata baraka sehemu nyingi, akapata ubunge. Ikafika ubunge leo iko waziri. Inaambatana tu na sisi tulimbe ile Ngwiji, lakini kuko mwingine unaenda kuimba na kuachia mikosi tupu. Unakosa na ubunge, unakosa na ule uwaziri. Akime nimeimba na nani na Mwana FA. Kama siku kidogo hivi mbunge kampeni akapita, ikatokea tena kidogo hivi waziri. Maanake NYOSHI ni kiboko.
Nyumba yako umejenga ya shilingi ngapi? Nyumba yako inagharimu shilingi ngapi? Iligharimu shilingi ngapi nyumba yako kujenga?
Nyumba yangu ina pesa nyingi sana, siwezi kutea kwanza hata mahesabu nisha kusahau. Maana natoa katu wewe. Mwanzo tulianza ukanunua kitu unaandika unaandika. Lakini nafika sasa sehemu nasema ya kazi gani? Iende tu. Kwani maresi tafani nyumba nimeshanunua, finish naendelea na kujenga. Yeah, hakuna matanitapeli, muhimu ni makaratasi za nyumba basi. Sasa utaenda unaweka ile maresi kila siku na unaenda kununua tofali. Unaandika nani? Unanunua sijue nini nini unaandika. Si unajaza hata nyumba yenyewe na makaratasi.
Una suti ngapi saizi mpaka saizi?
Nyingi tu.
Zinafika ngapi?
Sijue tena hesabu ziko nyingi. Yeah. Na zingine napanaka, hata juzi juzi nimetoa begi tatu nimepana iende kauzwe Kongo huko. Yeah.
Wasanii inasemekana mnapenda sana kulelewa.
Wapo baadhi siwezi.
Wewe hujawahi kulelewa?
Na siwezi kulelewa na sihitaji.
Ikitokea
Hata ikitokea siku yake hivyo.
kuna watu wanapenda wasanii wawalee.
Ndio wapo, lakini mimi sipendake. Mimi kama unataka kunilea na mimi nakulea, tunasaidiana kama wazungu. Mzungu anamsaidia bwanake na bwanake anamsaidia. Lakini kusema wewe ninunulie kiatu, uninunulie nguo, uninunulie chakula, uninunulie luku, kitanda, au unanidharau.
Mzee wa Mikito Nunu.